Thank you very much The LavishHat TV. Kama kawaida tunakwambia hapa ndo mahali pekee ambapo mastori ya kijanja, updating stories zote, trending news ndio zinapatikana, masuala na siasa na pia mambo yanayohusika na jamii. Kwa hivyo maisha sio magumu, lakini ugumu uko kwenye maisha kuyafanya yawe rahisi. Je, tutayafanyaje maisha yetu yawe rahisi? Kila changamoto kwa kukumbuka kwamba ina fursa yake katika changamoto unayopatana nayo. Je, hizi changamoto unazosumbuana nazo unaziepuka vipi? Karibu kwenye set. Kama hujasubscribe mara yako ya kwanza, kumbuka kulike, subscribe na kushare kwa sababu hapa ndo mahali pekee ambapo utaweza kujifunza.
Nikizungumzia kama mimi nilipokuwa sijajitambua alikuwa nikitumika na vijana waliokuwa wamenizidi umri.
Ndio.
Baada ya kukaa nikaona kuwa napoteza muda. Baada ya kujitambua nikaona afadhali nianze kuchukua dream yangu ambayo ilikuwa niko nayo.
Ndio.
So kuna umri wa adolescence ambao unakuwa hatari. That is why unaona vijana wengi katika umri wa adolescence wale ambao ndoto zao hazifahamu zinatumiwa na wale ambao wako na malengo yao.
Ndio.
So ukishajifahamu unakuwa unajipanga.
Ndio.
Na hususan haswa katika kuzaliwa. Ukijiangalia kama umezaliwa mzima unashukuru Mungu, na kama pia umezaliwa mlemavu pia unashukuru Mungu.
Ndio.
So kwa hakika baada ya kujitambua kuwa mimi mmojawapo watu ambao nimezaliwa kwa ulemavu, nikaona uhuni hauna maana.
Naona maana.
So nimepitia huko but nikaona hauna maana. So sasa hii nimekuwa kielelezo chema ambao kuambia vijana uhuni hauna maana, fujo halina maana, na pia kutumika kunakuwa hakuna maana.
Ndio. Ndio.
So tumeweza kutembea mkoa wa Pwani mzima kuzungumzia vijana, kuweza kujifahamu, kujitambua, kujithamini na pia kuwa na mwelekeo mzuri.
Ndio.
Nimejitambua, nimekuwa naweza kuambia vijana uhalifu hauna maana, kwa sababu matukio ya uhalifu chimbuko lake ni kifo.
Kitu gani katika uhalifu ambacho labda ulikifanya mpaka sasa ukikaa wewe unakikumbuka na ukikumbuka labda wajuta?
Kwa hakika nilipokuwa sijifahamu, tumeweza kupiga watu kabari, tumeweza kubakura watu wanaopita njia, na pia ndugu zangu wa karibu wale nilokuwa nao wengi wameweza kufariki tukiwa nao ubavuni, katika kushambuliwa na mapolisi na wengine pia na mob justice. So ni kitu inakufanya wewe unajutia katika yale mambo unayofanya, na wakati huo serikali ilikuwa kukukamata inaweza kukuweka hata seli wiki, mwezi, ili kusudi kutafuta ushahidi. So ni kitu ambapo seli nimepitia, RUMANDE nimepitia. So ni kitu ambacho unaona kadri unavyokuwa na ukiwa na ndoto, so unakuwa unataka kufuata ile ndoto yako ya kusema mimi natamani niepuke uhalifu na niwe mtu mwema ndugu yangu.
Changamoto kubwa ambayo labda ilikuwa imekusukuma kule, kuzingatia kwamba vijana wengi saa hizi tunaenda kule, kinachosingiziwa mihadarati, kinachosingiziwa madawa ya kulevya, kinachosingiziwa bangi. Sawa? Saa hizi kumkuja ile lebo mpya hii Gox, kila mtu aliongelea. Sasa vijana wakiambiwa mihadarati ndio inawafanya naingia kule. Wakati ule wetu tunasema wenu tunasema labda kikubwa ambacho kiwasukuma sasa labda bangi ndio ilikuwa ni wakati mkubwa wake time ile. Labda wewe uliwahi pitia kwenye maisha ya bangi na sigara ndio ikakupeleka kule, ama ni pia pressure na influence?
Kwa hakika kwanza kabla hujapitia bangi lazima upitie peer pressure, kwa sababu huwezi kutoka tu nyumbani peke yako ukasema wewe unaenda kuvuta bangi ili kusudi uje usifie wenzako. So wakati wetu umri wa ujana tumepitia peer pressure. So peer pressure zamani ilikuwa tunashindana. Yule ambaye anavuta mbili anakuwa actor, yule ambaye anavuta tatu anakuwa best actor. So yule ambaye anavuta moja anakuwa ni mfuasi. So katika kule kukua, mara ya kwanza utaanza kuvuta moja uweze usimalize, mara ya pili uweze ukavuta moja ukaimaliza, mara ya tatu. So inaenda as unavuta nyingi kwa siku, kwa wakati mnaweza kaa maskani, bangi imewekwa hapo, so unaweza kuvuta moja na mwenzako anavuta tatu. So hiyo inaonyesha kuwa yule alovuta tatu anakuwa yeye ndo actor. So mimi nilipitia hapo, nilikuwa naweza kuvuta zaidi ya wenzangu zile ambazo na wazidi. Kuna wakati hata ulikuwa unavuta tano. So unajipanga peer pressure, na mkishavuta hapo unaambiwa watu wanaweza kuweka target, tunaenda kufanya uhalifu. So ikiwa wewe hutafanya basi kesho hii maskani wewe hutakuja. So wewe unataka kuonesha uwekta wako ni kuwa lazima ufanye, umwakie ule mtu, either kumpokonya alicho nacho, either kumdunga kisu, either kumkata, ili kusudi ukirudi pale maskani wewe nao unakuwa unasifiwa kuwa wewe ni actor.
Ndio.
Na ule actor unaweza kuchukua hata pale maskani, kama kuna actor ambaye yeye ni actor, so mnaweza kutolewa challenge na yeye. So ukimpiga ukimzidi, inakuwa sasa wewe ndo actor, wewe ndo kusema, wewe ndo kusikizwa.
Ushaijuta?
Wewe ndo mambo yote, sio?
Ushawahi juta kwa hayo yote ambayo uliyafanya?
Nimewahi kujutia kwa sababu kama sikujutia ningekuwa siko hapa. Manake nimejutia nikaona nilikuwa napoteza muda. Nyumbani unakosa touch na family, unakosa touch na watu wema. So marafiki zako wanakuwa tu ni wale peer pressure group ambao hata ukapata tatizo la kuwa unataka kutibiwa hospitali, inakuwa wewe wale peer pressure hawawezi kukusaidia.
Ndio wenzako hawezi changa wakakusaidia.
So iko siku ambayo niliwahi kupigwa na mob justice nikaumizwa, lakini nilikuta familia yangu ambaye baba yangu ndo alisimama na mimi hospitali, mama yangu ndo alisimama na mimi hospitali. So baada ya kutoka hapo so nikajutia, nikakuta marafiki ni marafiki wa maskani, lakini si marafiki wa maisha. So kutokea hapo ndo nikaanza kuchukua hatua kuacha mwendo mbaya na kwa kuja mwendo mzuri.
Alright. Ya kujifunza na kusoma. Unamshauri nini yule kijana ambaye anakutazama pale nje na saa hizi tunapozungumza amekaa maskani, yatazama hiyo video, lakini bado yeye ni mtu wa kusikiza watu vijiweni, mambo yakipangwa mabaya, yeye ndio kama ring leader na kufuata mambo ambayo hajui mwisho wake utakuwa namna gani. Wamshauri afanye nini?
Kwa hakika kuna kitu kinaitwa fail. Fail so ni FAIL. So utasema first attempt in learning. We kijana ambao karne hii ya sasa huko ni kuweza kujitambua kuwa wewe ni mtu muhimu sana na usiigize mambo mabaya, igiza mambo mazuri, kwa sababu hakuna actor wa hapa ambao umemwona yeye baada ya uni amejisifia kuwa mimi niko na nyumba yangu, niko na familia yangu, ama niko na hichi kitu nimejivunia kutoka kwa uni. So la msingi ni wewe ushukuru Mungu umezaliwa, alafu pia uangalie maumbile yako, wewe ni mzima. So usikufuru sana. Kitu na kuomba ni wewe unashukuru kwa uwezo wako ambao Mwenyezi Mungu amekupatia. Anza kujituma, kujihusisha na pia kuweza kutambua, na uwe na ndoto nzuri ya kuwa wewe kesho unataka kuwa kama nani. So sisi Waislamu tunaambiwa tuigize kusema tunataka tuwe kama Mtume Muhammad, na unaambiwa ukisema unataka kuwa kama Bob Marley basi utafufuliwa karibu na Bob Marley. Na tayari tunamwona Bob Marley alikuwa ni mvutaji bangi, so ni mtu wa kwenda motoni. So wewe kama Mkristo nao unatakana uwe kama Jesus, ili kusudi wewe utakuwa ni mtu mwema, kwa sababu ishi kadri unavyoishi, but ukifa ujana wako utaulizwa uliutumia vipi. So kijana, na kuomba thamini maisha yako, jithamini, jitume, usiwe ni mtu wa kulalamika, kuwa mtu wa kushukuru, na pia unachopata sema alhamdulillah, na usikubali kutumiwa na mtu yoyote ambaye hana faida katika maisha yako. Na mwisho, waheshimu wazazi wako, heshimu ndugu zako. Ukijiheshimu utaheshimiwa. So jithamini, jitambue, na pia wewe balozi mwema wa kuona watu wanataka kufanya vurugu. Hatua ya kwanza ni kuambia vurugu haina maana. Hatua ya pili ni kupasha habari, na nafikiri mashirika mengi tumeweza kuwafikia vijana, kuwazungumzia, na nina imani vijana wameweza kujitambua na wamekuwa na fikra nzuri, so hawatatumika kama vile walivyotumika hapo awali. Na nina imani vijana wakisema tunataka amani, basi amani itakuwa inaweza kupatikana bila matatizo.
Ndio.
Baba naye pia unatakana ubadilishe kauli zako unazozizungumza hapo nyumbani. Ukifika nyumbani, hata kama mtoto amekosea, usiwe mkali, mlete karibu, fanya rafiki yako. Tatizo ni wazazi wa sasa hawataki kuwa marafiki na watoto wao. That is why watoto wakifika nje wanachukuliwa na vijana wenye fikra potofu, so wanapotesha wale vijana. But hususan ukifika miaka 18 unatakana uwe ni mtu una ndoto endelevu, sio ndoto tegemezi. Ukiwa na ndoto endelevu na umezaliwa mzima, kila siku kuwa mtu wa kushukuru na kuwa mtu wa kujiombea mema. So ukiwa ni mtu wa kushukuru na kujiombea mema, inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia mema. Hususan vijana wengi wanapenda kukufuru na kulalamika, that is why wanaingia katika majanga maovu maovu. But ukishukuru na kujiombea mema na kujituma, mimi ninao imani iko siku Mungu atasikia dua yako na iko siku utafanikiwa maishani.
Asante sana. Huo ndio umekuwa muda wetu sisi na MwalimuRama aka wa balozi wa kitaa. Mimi nitakwambia tu kitu kimoja kwamba macho yaliyekwa mbele, kwa sababu yana umuhimu zaidi ya kuangalia mbele kuliko jana yako iliyopita. Kama vipi yaliyopita si ndio ile tugange yajayo. Kila mtu ana kesho yake, kila mtu ana jana yake. Ile ya jana isikuumize akili sana. Kimsingi ni kwamba wataka kwenda wapi, na je, uko na passion na uko na patience, na je, are you focused? Hayo ukiyaweka kwa akili yako, miradi ulionayo, one day yes, wewe jiamini tu. Kama vipi, pambana. Comments zako zitatuonyesha kwamba impact ya video hii imekusaidia kiasi gani. Kumbuka kusubscribe, kulike na kushare, kwa sababu LavishHat TV ndio mahali pekee ambapo burudani, Entertainment, naweza sema labda let's say inspiration inapatikana. Kwa hivyo usiachwe nyuma na be inspired before you expire. Thank you so much. That has been your time. We are signing out.
LavishHat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimuziki. Believe you guys are going far kwa sababu nimeona mna experience na maswali mnayouliza, yani everything is perfect. LavishHat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimuziki.
Yo, this is King Kaka and you're watching LavishHat TV. Keep it locked.
Hey yo, what up, what up? It's your boy Khaligraph Jones, rapping the 254, straight out of the 1960. Right about now, you checking me out in the flesh. And you know who I'm rocking with, LavishHat TV. And this is the CEO right here, as you can see. So respect the OGs, respect LavishHat TV. Respect.